Kusema sisi ndio bora, dini yetu ya haki. Mashekhe zetu wanatufurahisha jinsi wanavyo challenge wasiokuwa Waislamu.
Dhambi za watu mpe ndugu yangu musore, tutarandiriye dufite abashitsi.
Sa. E.
Ndibaza yuko ibwirwa n'icumva icerekwa n'ikibona.
E. E.
Ubona gute kugira ngo uhaguruke izo mana zitatu ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda?
Amen.
Kenguruke turashikanye dushimire Imana.
Nibaza ko umuvandimwe ikibazo cyishyuwe.
Musore,
Sa.
fata iyo mikoro. Ubona gute ko wohaguruka ukaza aho ndi kugira ngo ube umuyisilamu wemere Imana imwe rudende Yesu yasenga?
Je ndafise kuza kubera Yesu.
Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Ndakubwira amazina usubiremo, amajambo usubiremo. Bismi lahi Rahman Rahim Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nemeye mutima wanje n'ururimi rwanje atayindi Mana ikwiye gusengwa y'ukuri atari Imana imwe rudende.
Ndemeye n'umutima wanjye n'ururimi rwanjye ko atari Imana ikwiye gusengwa iy'ukuri atari Imana rudende.
Kandi ndemeye yuko intumwa y'Imana Muhammad atari Imana ari intumwa y'Imana, kandi ko Yesu atari Imana ari intumwa y'Imana.
Kandi ndemeye yuko intumwa y'Imana Muhammad ko atari Imana ari intumwa y'Imana, kandi ko Yesu ko atari Imana ari intumwa y'Imana.
Urabaye umuyisilamu. Akazina k'iki kisilamu kakuryoheye mu gisagara uwo kwitorera canke ndagucagurira. Hariho Suleimani, hariho Isa, hariho Abibakar, hariho Omar. Ucagwa ijyanye izina ryiwe abaye Isa mu Kirundi byitwa Yesu. Ni Isa mu Kirundi bisegura yuko ari Yesu. Yaje kubaza ikibazo ca Yesu, aciye atora izina ryande? Rya Yesu. Ndasabye umuyisilamu afise ingofero, insha Allah. Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Takbir! Allahu Akbar! Hariya insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله الذي أعزنا بالإسلام وربطنا بأخوة الإيمان، وأفضل الصلاة وأتم السلام على من أرسله الله بالهدى ودين الحق، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى آله وأصحابه الذين لبوا دعوته واتبعوا النور الذي أنزل معه، فصاروا العالم يدعون إلى الله عز وجل، يفتحون القلوب قبل أن يفتحوا البلاد، ويخرجون العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن تبعهم بإحسان وسلك سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، Baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na salam kiongozi wa umma, naye si mwingine ni Sayyidur Rijal Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, na ali zake na masaba zake na Waislamu wema ambao walifuata mwendo wake ila umidini. Ndugu Waislamu, kwa kweli tuna furaha kubwa sana kwa kuwa nyuma yangu yuko ndugu yangu Sheikh Nuruddin Kishki kwa jina maarufu akifahamika visiwani Dar es Salaam na Tanzania nzima, kawa ni mgeni wetu. Alhamdulillah, kaingia yaumul khamisi Bujumbura, Na kuanza muhadhara wake baada ya sala magharibi katika msikiti wa Ibadhi na kusalisha sala ya Juma, khutba ya Juma ilikuwa khutba nzito sana, alhamdulillah ilikuwepo. Na leo inshallah kaingia Rumonge, tumeweza kusali naye sala ya dhuhuri na kuzungumza mada nzito ambayo kaizungumza baada ya dhuhuri. Na leo inshallah atakuwepo hapa katika viwanja vya Idi, viwanja vya ofisieni. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kwa kweli mimi sitopenda kuzungumza mengi, lakini nayakumbuka maneno ya Allah tabaraka wa taala aliyosema kwenye maneno yake matakatifu, i'rifuni lita'buduni fakaifa ta'buduni wa antum la ta'rifuni, nijueni kwanza, nijueni mimi Mungu kwanza ili mpate kuniabudu vizuri. Vipi mtaniabudu na nyinyi hamnijui? I'rifuni lita'buduni, nijueni kwanza alafu ndo mtaniabudu. Fakaifa ta'buduni wa antum la ta'rifuni, mtaniabudu vipi na nyinyi hamunijui mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwalimu yupo hapa, shekhe yuko hapa, ndugu yangu atakuja kuweka mada vizuri, kuwafahamisha ndugu zake Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu wako hapo, watafaidika, watapata faida. Kwa ndugu Waislamu wenzetu wametoka mbali, kutoka huko wametufuata sisi, wamepata bahati ya kuingia Rumonge, na Waislamu wa Rumonge alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amzidishie Sheikh Ali Marashi, kwa sababu tulikuwa naye pamoja Bujumbura, anasema sikubali mpaka Sheikh Nurdin Kishki aingie Rumonge. Kwa hiyo akawakamata viongozi wa msafara kwamba naomba na Sheikh aingie Rumonge. Kwa hiyo Waislamu hawana choyo, Waislamu wana mapenzi, wanapendana. Kwa hiyo akakubali shekhe na msafara mzima na viongozi wakakubali kuja Rumonge ili kuja kutembea katika sehemu adhimu, sehemu ambayo ndiyo sehemu ya kwanza katika sehemu ya kwanza ya Burundi, sehemu ya kwanza Rumonge ndiyo sehemu kuliingia Uislamu. Rumonge ndio sehemu ya kwanza Burundi kuingia Uislamu. Kwa hiyo wanataka wazione zile kumbukumbu za Kiislamu, waone mandhari za Kiislamu, wawaone ndugu zao Waislamu. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kwa kweli mimi sintokuwa mzungumzaji hapa, labda siku nyingine, isipokuwa inshallah nitamwomba ndugu yangu Nurdin Kishki asimame taratibu kabisa kidogo kidogo, asije akajikwaa. Maana yake watu kama hawa mashekhe wangu, Mwenyezi Mungu ameitia Qur'ani ndani ya vifua vyao. Qur'ani kompyuta, maneno ya Mungu kayaweka kwenye kifua chake, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaweka kwenye kifua chake. Kwa hiyo watu kama hawa ni watu ambao watu wenye kupata heshima kubwa. Nilipokuwepo Omani hivi karibuni, nimeona heshima ya wanachuoni, na ndio maana nikaapa siwezi kumdharau mwanachuoni wa aina yoyote, kwa vile nilivyoona watu wanavyowaheshimu wanachuoni, watu wenye ilmu, mashekhe. Omani inaongoza. Shekhe vile ambavyo anavyokwenda kutoa mihadhara pahala, anapoingia msikitini Waislamu wote wanasimama kwenda kumpokea shekhe, anaingia msikitini na hawakai mpaka kwanza akae shekhe, kwa heshima waliokuwa nazo. Alulama warathatul anbiya, wana wazuoni hawa ndo warithi wa manabii, kwa sababu wamerithi nini? Hawakurithi mali, wamerithi elimu. Kwa unaweza ukamuona Nurdin kwamba bado mdogo, bado kijana, hauangalii ujana wake na udogo wake, kinachoangaliwa elimu. Kwa hiyo elimu ambayo Allah tabaraka wa taala aliyompa ndio hii ambayo imekuja kumsimamisha hapa, aje azungumze na ndugu zake Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu wamsikilize Sheikh. Sheikh, falyatafaddal ayuha almashkur.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma, mwalimu wa walimu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maudhui ambayo nitaifikisha hivi sasa mbele yenu, na Allah subhanahu wa ta'ala awe mwenye kuniwafikisha katika hilo insha Allah, ni almasailu al-arba'a allati yajibu ala kulli insanin an yata'allamaha, mambo manne ambayo ni wajibu juu ya kila Muislamu kuyajua na kuyafahamu. Kila Muislamu aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah anatakiwa lazima ajue mambo manne katika dini yake. Ulamaul umma katika vitabu vya tauhidi wametuelezea na kuviandika mambo haya manne ambayo kila Muislamu hana budi ya kuyafahamu na kuyasoma. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika sura ya 103, Suratul Asri, ameyataja yote manne katika sura hiyo. Ama ukirudi katika vitabu vya ulamau al-umma, wanasema jambo la kwanza kabisa ambalo lazima kila Muislamu awe mwenye kulifahamu, alilmu, kuwa na ilmu, kuwa na ujuzi, ujuzi wa kumtambua, wa huwa ma'rifatu al-abdi rabbahu wa nabiyahu wa kitabahu bil adilla. Ma'rifatu al-abdi rabbahu wa dinahu wa nabiyahu Muhammad sallallahu alayhi wasallam bil adilla. Jambo la kwanza kabisa, kila Muislamu hana budi ya kutambua, hana budi ya kujifunza kumtambua Mola wake, ukweli wa kumtambua, na kuitambua dini yake, ukweli wa kuitambua, na kumtambua mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukweli wa kumtambua. Shekhe ambaye ametangulia hapa kabla yangu alitoa hadithi al-Qudsi, maneno ya Allah, maneno yaliyo mazito kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, vipi unaweza kuniabudu wakati hunitambui?
Ili uniabudu lazima unitambue, lazima uwe na ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika Warabu wanasema man jahila shay'an adahu, yoyote ambaye amekosa maarifa kuitambua kitu fulani au mtu fulani, bila ya shaka hawezi akaipa au kumpa thamani, matokeo ataona kwamba ni kitu cha kipuuzi. Kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, hajazaa na hajazaliwa na hana mfano wa kitu chochote. Huwa al-awwalu wal-akhiru wal-dhahiru wal-batin, yeye ndiye wa kwanza na yeye ndiye wa mwisho na yeye ndiye aliye dhahiri na yeye ndiye aliye batin. Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq, khalifa wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume anasema law wuzina imanu nnasi fi kifatin min almizan wa wudi'a imanu Abi Bakrin fi kifatin ukhra lamala bihinna imanu Abi Bakrin. Imani za watu wote zikikusanywa zikawekwa upande moja wa mzani, alafu ikachukuliwa imani ya Abu Bakari peke yake ikawekwa upande wa pili wa mzani, basi imani ya Abu Bakar ni kubwa na ni nzito kuliko imani ya watu wote ulimwenguni, kasoro manabii na mitume. Aliulizwa siku moja akaambiwa, hal raaita rabbaka, umeshawahi kumwona Mola wako? Akasema, wa kaifa a'budu ma la ara, vipi ni mwabudu mtu ambaye mimi simuoni? Akaambiwa, wa kaifa raaita, namna gani umemwona Mungu? Akasema alama zake mbingu na ardhi na wewe na mimi na miti na bahari na viumbe wote ulimwenguni ni ishara ya kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema ariftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma ariftu rabbi, nimemjua Mola wangu kupitia kwake, kwa dalili zake, ishara zake, maumbaji yake, na laiti yasingelikuwepo hayo nisingemjua Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maimamu wanne wa Kiislamu, imamu wa kwanza anaitwa Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit. Imamu wa pili anaitwa al-Imamu Malik. Imamu wa tatu anaitwa al-Imamu Shafi'i, na imamu wa nne anaitwa al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Huyu imamu wa nne alifuatwa na Mayahudi 15, wanamchallenge, wanamwambia sisi hatuamini kama ulimwenguni kuna Mungu, sisi tunaamini maisha yanajiendesha yenyewe. Mtu akifa chumvi na sukari imepungua katika mwili wake, ametoka mwenyewe na akafariki. Hakuna Mungu katika ulimwengu. Nyinyi Waislamu mnadai kuna Mungu, mnamsujudia kwa siku mara 5. Hivyo naomba unipe, utupe sisi Mayahudi 15 dalili itakayoingia katika akili. Hatutaki aya ya Qur'ani, huyo mwenye Qur'ani mwenyewe hatumkubali. Hatutaki hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi tunataka utupe dalili ambayo inaingia akilini inayosema kwamba ulimwenguni kuna Mungu, tena ni mmoja, na yeye peke yake ndio anaendesha mambo yote, na wanadamu, wanyama, kila viumbe yeye ndio anawatekelezea mambo yao. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, maimamu wanne hao walikuwa watu wazito sana. Ndugu Waislamu, alimwambia, bahati mbaya mmekuja kwangu katika siku ambayo akili yangu haiko sawa hata kidogo, kichwa kinaniuma, siwezi kujibu swali lolote, labda muje baada ya siku 3.
Wakamwambia, wewe ni imamu wa Waislamu dunia nzima, unatuambia unashindwa kutupa dalili hata moja, turudi baada ya siku 3? Akasema, jamani, mimi nina meli. Meli mnaifahamu Waislamu? Jahazi mnalifahamu? Nina jahazi langu. Jahazi langu hilo ndani yake kuna bidhaa zangu, biashara zangu. Nimepokea ujumbe, meli yangu inakuja yenyewe bila ya nahodha, hakuna hata mtu mmoja katika meli. Kwa hiyo presha yangu iko juu, nina wasiwasi, meli inakuja yenyewe, inajiendesha yenyewe, kuna mali yangu mule ndani. Sasa na hofu inawezekana isije moja kwa moja katika bahari ya nchi yangu, ikapitiliza kaenda nchi nyingine, watu wakapora mali zangu. Hivyo bwana, akili yangu haiko sawa, nafikiria siku zote meli yangu itafika salama. Wakacheka sana wale Mayahudi, wakamwambia, wewe imamu mzima wa Waislamu unategemea, unataka kutuambia una meli inakuja yenyewe, inajiendesha yenyewe, tena ndani yake kuna bidhaa nyingi, alafu unaitegemea na unaisubiria. Vipi meli inaweza kutembea yenyewe na kujiendesha yenyewe? Akawaambia, basi kama akili yenu inakataa meli haiwezi kujiendesha yenyewe mpaka iendeshwe, basi ulimwengu huu hauwezi kujiendesha yenyewe, yupo ambaye anaiongoza ulimwengu, Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratul Anbiya anasema, law kana fihima alihatun illa Allah lafasadata. Laiti katika ulimwengu huu kungelikuwa na miungu wengi, dunia ingeharibika. Mungu wa Tanzania anataka mvua iteremke Tanzania, na Mungu wa Burundi anasema hapana, safari hii ni kwangu Burundi. Ingelikuwa ni shaghala baghala, vurugu mtindo mmoja. Kama ilivyo basi moja yenye abiria wengi ikiendeshwa na dereva wengi inaweza ikadondoka na ikaua watu. Basi ulimwengu huu haujiendeshi yenyewe, kuna Mungu mmoja ambaye anaiendesha ulimwengu, Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawachuoni wa Kiislamu walikuwa na akili ya ajabu na ya ziada. Mmoja katika wanawachuoni wa Kiislamu aliulizwa swali, maswali ambayo katika uwanja huu unatokea. Kuna mashekhe wa Kiislamu hapa wanajaribu kuwaelimisha kihoja wasiokuwa Waislamu waweze kuona nani kati yetu yumo ndani ya upotovu. Sasa shekhe mmoja wa Kiislamu alifuatwa na kaulizwa, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaitwa Husaini. Kuna Hasan na Husain, tunafahamu Waislamu hilo? Watoto mnajua kama kuna Hasan na Husain, wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ameuawa katika nchi ya Iraqi, tena kifo cha kiunyama kabisa. Alikatwa vipande vipande, kichwa huko, miguu huko. Sasa mimi nashangaa, huyo Mungu mnasema anampenda sana mtume wenu Muhammad, amemteua kuwa mtume wa mwisho, kiongozi bora kuliko viongozi wote, Imamul Anbiyai wal Mursalin, kiongozi wa manabii na mitume. Vipi Mwenyezi Mungu aache mjukuu wa mtume wake auawe kiunyama kiasi kile? Mungu alikuwa wapi? Yule kiongozi wa Kiislamu akacheka sana, akasema Mwenyezi Mungu kipindi hicho alikuwa analia sana. Kwa nini? Bado alikuwa anaomboleza kifo cha mtoto wake Yesu, alisulubiwa na kashindwa kumsaidia. Mupo Waislamu? Sasa wewe unauliza mjukuu wa mtume kauawa kiunyama, Mungu kashinda kumsaidia. Huyo mnayemsema ni mwanawe, si alisulubiwa mnasema? Sasa vipi kamwacha kasulubiwe na ameuawa kiunyama? Mungu alikuwa wapi na yeye wakati huo? Umeona swali hilo? Hawa ndio viongozi wa Kiislamu wenye akili ya ziada kabisa. Kwa hiyo ndugu Waislamu, katika mambo manne ambayo kila Muislamu hana budi ya kujifunza, kwanza kusoma. Ulamaul umma wanasema alilmu ilmani, ilmu iko aina mbili.
Ilmu daruri wa ilmu nadhari. Kuna ilmu ambayo ni lazima kila Muislamu aitafute, nayo ni kile kitendo cha kumsoma, umjue Mola wako, umjue mtume wako Muhammad, ujue Uislamu wako, ujue Qur'ani yako. Inatosha kwa jua hiyo elimu itakayokuongoza na kuipandisha imani yako, itakayokufanya ujue namna ya kumwabudu Mola wako. Ni lazima juu ya kila Muislamu ajifunze hayo. Mengine yaliyobaki sasa, mambo ya fatwa, midahalo, wacheni mamufti kama hawa. Kwa hiyo katika mambo manne, jambo la kwanza ni Muislamu kufanya bidii ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika suratu Fatir anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wenye kumtambua Allah, wanaomwogopa Allah kikweli kweli katika waja wake ni wale waliosoma, wenye ilmu. Kwa hiyo ili umwogope, umuheshimu, umwabudu, umtii, lazima umsome, lazima umjue kikweli kweli. Halali, hasinzii, hali haghafiliki. Nabii Musa siku moja alimuuliza Mwenyezi Mungu, kwa nini we hulali? Akamwambia Musa, jawabu hili nitakujibu kwa vitendo. Akampa chupa iliyojaa maji, akamwambia ikamate hii chupa, usiachie mpaka nitakapokuambia na usiiweke chini. Kaikamata namna hii, akampiga usingizi. Matokeo ni nini? Chupa inafanyaje? Imeanguka, ikapasuka, maji yakamwagika, na Musa akazinduka. Anasema na mimi nikilala mambo yataharibika. Lazima umjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli huwa kumjua. Wasiomjua Allah ndio pale wanapopatwa na matatizo wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, wanapigiwa ramli. Kwa nini sipati kazi mimi? Na nuksi, kuna mikono ya watu, tokea nimeoa au nimeolewa mwaka wa 5 sipati mtoto. Anakwenda kwa mwanadamu mwenzake anayelala na kusinzia, anataka msaada kwake. Yule aliyoumba mbingu saba pasina nguzo hamjui na hataki kuelekea kwake. Ujinga uliompelekea hajui uzito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukishamjua Mola wako, sasa kinachofuata ujue dini yako. Katika suratu Ali Imran sura ya 3, inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Uislamu. Tusiishie kusema sisi ndio bora, dini yetu ya haki. Mashekhe zetu wanatufurahisha jinsi wanavyo challenge wasiokuwa Waislamu na wanawapa aya mule mule katika vitabu vyao. Sisi tunakaa, kazi yetu ni kusikiliza, lakini hatutaki kusoma Uislamu na tukaweza kuitambua vizuri. Lazima tuijue dini yetu, na kama huifahamu hutoweza kuithamini, na kama hutoweza kuithamini ni rahisi kuiacha. Alafu lingine sasa, kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume bora, mtume wa mwisho, kiongozi wa manabii na mitume, mtume ambaye ametajwa ndani ya Qur'ani kwa jina lake mara 4. Mara zote zilizobaki Allah alikuwa anamtaja kwa utukufu wake na cheo chake. Na hakuna aya ndani ya Qur'ani tukufu iliyosema ya Muhammad, ewe Muhammad, hakuna. Lakini iko aya inasema ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam kaa wewe na mke wako peponi. Ya Yahya khudhi alkitaba biquwa, ewe Yahya pokea kitabu kwa nguvu. Ya Musa inni ana Allah, ewe Musa mimi ndio Mola wako, vua viatu vyako, upo sehemu takatifu. Ya Isa inni mutawaffika, ewe Isa. Ya Ibrahim, ewe Ibrahim. Mitume wote Allah amewaita kwa majina yao ndani ya Qur'ani kasoro Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna aya inayosema ya Muhammad. Anapotaka kumuita anamuita kwa cheo chake, ya ayuha nabiyyu. Tunafahamu manake Ewe nabii kwa cheo chake, mtume aliyetumwa kwa watu wote, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatujakutuma wewe Muhammad isipokuwa rehma kwa walimwengu. Ni rehma kwa kila kitu. Mmoja katika wanawachuoni wa Kiislamu anasema Muhammad ni rehma hata kwa nguruwe. Watu wakashtuka, nguruwe naye anahusiana na mtume? Kuja kwa mtume imekuwa nafuu kwa nguruwe, na mtume ni rehma hata juu ya nguruwe. Akasema naam, sharia aliyokuja naye Muhammad kasema hawa si ruhusa kuwachinja, wameokoka hawajaokoka? Sio ruhusa kuwala, wameokoka hawajaokoka? Manake nini? Wamepata nafuu, msamaha wamepewa kwa rehma ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna ihsani ambayo Allah ametufanyia sisi kama Waislamu kama kitendo cha kututumia Mtume Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya suratu Ali Imran anasema laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, hakika Allah amewafanyia ihsani, amewapa neema kubwa Waislamu pale alipowatumia mtume aliyotokana na nafsi zao, mwanadamu kama wao. Ndugu Waislamu, amezaliwa Makka kwa mwaka huu tunaita wa kizungu sawa na 650. Amezaliwa kwa mwaka huu ndani ya mji wa Makka, na amezaliwa hali ya kuwa ni yatima, baba yake amekufa hali ya kuwa yumo ndani ya tumbo la mama yake. Alipozaliwa na mama yake akaishi naye miaka 6 na akafariki, akawa hana baba wala mama. Akachukuliwa na babu yake Abdul Muttalib, kaishi naye miaka 2. Alipofikisha miaka 8 naye akafa. Akachukuliwa na baba yake mkubwa Abu Talib, akaweza mpaka kumwozesha mpaka akapewa utume, na amefia katika mji wa Madina. Ameoa jumla wanawake 9, na baadhi ya vitabu vya sira vinasema wanawake 11. Nataka kuwatoa wasiwasi wale Waislamu wenye wasiwasi katika hili. Wasiokuwa Waislamu huwa wanawachallenge Waislamu katika hili. Vipi Muhammad anakuja na kitabu kinachosema nyinyi mwisho kuoa 4, yeye kaoa mpaka wanawake 9? Tunasema hakuna mwanamke hata mmoja ambaye mtume amemuoa kwa khiari yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaozeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mke wake wa kwanza Khadija alikuwa na miaka 40, mtume ana miaka 25. Kati ya mke na mume nani mkubwa? Kamzidi miaka mingapi? 15, si ndio? Mtume ana miaka 25, ndoa yake ya kwanza kabisa, hata utume hakupewa. Anaoa mwanamke aliyezaa watoto wawili. Mwanamke wa kwanza, mkewe wa kwanza, ana miaka 40. Hivi angelikuwa anapenda wanawake, damu yake inachemka, angeoa mwanamke mkubwa anashazaa watoto wawili? Angetafuta chombo sawa kidogodogo, sawa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndio alikuwa anamuongoza. Wanawake walikuwa wanakuja wenyewe wanasema tunataka utuoe. Sababu zingine zilizopelekea yeye kuwaoa, baada ya kugundua wanawake wako nyuma sana katika ilmu ya dini, na yeye alikuwa ni mwingi wa haya, hawezi akawakabili akawasemesha. Kuna maswali mengine anajisikia aibu kuwajibu. Sasa Allah anamwambia ongeza mke, wafundishe wao, waende wakawafundishe. Wanawake wengine waume zao wanakufa, wanawachia watoto 7, 8, hakuna wa kuwalea. Yeye anakuwa baba wa wale watoto, anaamua kuwasitiri mama yao, kisha anamuoa ili wale watoto wawe wa kwake. Mwanamke ambaye amemuoa mtume katika wanawake 11, mdogo kuliko wote ni Bibi Aisha. Wengine wote amewaoa washafika miaka 50 hadi 60. Mpenda wanawake anaweza kuoa mwanamke mwenye umri wa miaka 60 hadi 50, 50 hadi 60? Hapana. Alafu sio Muhammad wa kwanza hilo. Suleiman nabii wa Mungu alikuwa na wanawake 900.
Baba yake Daudi alikuwa na wanawake kadhaa. Kwa hiyo Muhammad katika manabii ambao anaongoza kwa wake wachache ni Muhammad. Wote walimzidi kwa kuoa wanawake wengi, na mitume na manabii hawafanyi mambo kwa kichwani mwao, bali wanafata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kuoa wanawake wote hawa alipata kuzaa watoto 7 tu. Mnafahamu hilo? Watoto 4 wa kike na watoto 3 wa kiume. Lakini Waislamu wa zama hizi ukiwauliza tutajieni watoto 7 wa Bwana Mtume, watu wanaanza kupata kigugumizi. Lakini mwambie sasa mwimbaji aliyoimba mwimbo fulani unamjua, anarukia na kwambia anaitwa JD. Kule kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa utahama, kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Watoto wa Kiislamu wote wamehifadhi majina ya waimbaji. Anakwambia Khadija Nyusi, si Khadija Kope. Muulize watoto wa Mtume. Kwa wale wasiowajua, katika watoto 4 kuna moja anaitwa Fatima, wa pili anaitwa Zainab, wa tatu anaitwa Ruqayya, na wa nne anaitwa Ummu Kulthum. Lazima wajue, na kama huwajui siku ya kiyama tafuta majibu. Ukija kwa watoto wa kiume watatu, Qasim, Abdullah na Ibrahim. Pengine watoto wetu hawafahamu majina ya watoto wa Mtume. Muulize sasa majina: Ronaldinho, Beckham, Figo, Maini, yote anayajua. Majina magumu magumu ya kizungu. Watoto wa Mtume Muhammad hajui. Msiba si msiba? Kwa hiyo Waislamu, jambo la kwanza katika mambo manne ambayo lazima kila Muislamu ayafahamu, kumtambua Allah, kuitambua dini yako na kumtambua mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amepewa utume akiwa na miaka 40. Ujumbe wake ameweza kufundisha na kueneza kwa muda wa miaka 23. Amefariki siku ya Jumatatu tarehe 12 mwezi wa 4 April saa 2 asubuhi akiwa na umri wa miaka 63. Lazima ufahamu historia ya mtume. Lakini leo mtu huko mzungu yuko mwisho wa dunia, amenunuliwa kwa kiasi gani paundi, sasa hivi yuko wapi? Na wao wananunuliwa kila siku kama nyanya vile. Yeye anafahamu habari zote, anazifuatilia. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili katika manne ambayo lazima tuyafahamu, alamalu bihadha alilm, kufanyia kazi ilmu hiyo. Tumesema jambo la kwanza kuwa na ilmu, ilmu ambayo itakupelekea kumtambua Allah, kuitambua dini yako na kumtambua mtume wako. Jambo la pili, kuifanyia kazi ilmu yako. Na tathmini inaonyesha wengi wetu tuliosoma dini, matendo yetu ni tofauti na dini inavyosema. Tumesoma, tuna aya chungu mzima, hadithi chungu mzima, vitabu tunavijua. Sisi ndio wa kwanza kabisa kwenda kinyume na sheria ya Allah. Atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Mnasoma kitabu, mnaamrisha watu mema na mnasahau nafsi zenu, hali ya kuwa mnasoma kitabu cha Allah. Hivi kweli nyinyi mna akili? Kwa hiyo lazima tufanyie kazi ilmu yetu. Kile tulichokipata lazima tufikishe kwa wenzetu. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, balighu anni walau aya, Nifikishieni jamani japo aya moja. Sisi tuna aya 5, 6, 10, 20, 30, kila mmoja anasema bado sijasoma, siwezi kumwambia mtu hili haramu au hili halali, sina uwezo wa kumpa aya, wakati anazo kichwani nyingi na hadithi anazo. Anasema hii kazi ya mashekhe. Alamalu bihadha alilm, hiyo ya pili, kuifanyia kazi. Si kujua tu na kukaa, lazima ufanyie kazi na uieneze. Jambo la tatu, ad-da'watu ilayhi, kukaa sasa kitako kuwaita waja wa Mungu kuja kutambua hilo, kumtambua Mungu wa kweli, kumtambua Mtume Muhammad, mtume aliyetumwa kwa watu wote duniani, na kuitambua dini ya Kiislamu. Nimefarijika sana kuona eneo hili pana mashehe ambao Allah amewajalia wanajua Qur'ani na kuifahamu Biblia. Wamekaa sasa wanachambua Qur'ani, wanataja ukweli wa Uislamu wa Nabii Isa ambaye wao wanamuita Yesu ndani ya Qur'ani na ndani ya Biblia, na hatimaye mpaka watu wanasilimu. Wakati nimefika dhuhuri, nimepata taarifa mzee mwenye umri wa miaka 60 ambaye ni msomi katika upande wa dini nyingine ameingia katika Uislamu. Ningelifurahi mno baada mimi kutoka hapa atueleze kiuchache, mimi nipate kusikia kitu gani kilichompelekea umri ule yeye kurudi katika Uislamu, wakati alikuwa na hadhi kubwa, anabebwa, anapendwa katika dini yake ya zamani. Ad-da'watu ilayhi. Waislamu sisi ni umma bora, mnakubali hilo? Kwa nini tumekuwa umma bora? Qur'an inasema tumekuwa umma bora kwa mambo matatu. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mmekuwa umma bora iliyoteuliwa katika umma zote ulimwenguni. Kwa kazi gani basi? Kwa kula sana ubwabwa, pilau, msosi. Lugha hizi mnazijua kwanza? Manake watu wengine ni kazi yao wao ni ubwabwa tu, na nakwambia shughuli ni watu na watu wenyewe ndio sisi. Kazi yake kuvizia shughuli iko wapi, turbali iko wapi. Akishahisi pale kumpanania, anakwenda kununua ndizi zake mbili, anakwambia budget leo nimeiokoa. La shay'a ladhatun lahu kalkiyazi wakadhalika muhogo ma'a mbaazi وحس فيه حسنا وخلط فيه نازي واجتمع فيه وزازي ولا يعرف طبخها إلا شنغازي وإن كان فيه مندازي لكان فيه ممتازي. Yani sisi Waislamu sisi wa Allahu Akbar. Hebu tumswalie Mtume, sallu ala nabi, mswalieni bwana Mtume Muhammad. Yani wasoko Waislamu wanasema siku zote Waislamu kwa ubwabwa kazi si mchezo, yani uambii kitu. Yani mpaka mwezi wa Ramadhani anaweza kaalikwa futari na mtu asiyekuwa Muislamu eti anakwenda kula. Ndivyo wanavyotuita watu wa ubwabwa. Sasa ndugu Waislamu, ad-da'watu ilayhi, lazima tufanye kazi ya kuwalingania waja wa Mungu kuja kuitambua dini ya haki. Tumekuwa umma bora kwa mambo matatu: ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrishana mema, watanhauna 'anil munkar, na mnakatazana mabaya, watu'minuna billah, na mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtuma Sayyidina Ali ibn Abi Talib kwenda Yemen kuwalingania wa Yemen waitambue Uislamu. Akamwambia, lian yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'am. Huko unakoelekea huko, akisilimu mtu mmoja akafuata dini ya haki ya Uislamu na akaacha takataka zake na ushirikina wake, kwako wewe ni bora kuliko ngamia mwekundu. Mashekhe leo wamesilimisha watu wangapi katika uwanja huu? Wangapi wamesilimu tokea muhadhara umeanza hapa? Kazi kubwa sana inafanyika, lakini sisi tuna tabia wakati mwingine kuwapuuza mpaka viongozi wetu, tunashindwa kujua hata thamani yao.
Tunatoka hapa tumefurahi kwamba leo uwanjani Waislamu tulikuwa juu, tulishinda kwa hoja. Ni kufurahi tu. Huyo aliyofikisha hoja hajulikani anaishi vipi, huyo aliyofikisha hoja hajulikani anatokea wapi, haenziwi, hapewi heshima. Ad-da'watu ilayhi, kulingania, kuwaita watu kwa lugha iliyo nzuri. Na kupitia katika mimbari hii tukufu, ningelipenda kutoa nasaha kwa yoyote ambaye ni muhadhir, ni dai anaifikisha da'wa kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Miongoni mwa sharti saba za kufikisha ujumbe wa Allah, kuwa na hikma na maneno mazuri katika kufikisha. Wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Qur'ani inatuambia msithubutu kuwatukana waungu wa wale ambao wanaoabudiwa kinyume cha Allah, japo kwamba wapo katika batil, wamepotea, msiwatukanie miungu yao, wasije wakaja kumtukana Mungu wenu wa haki ambaye ni Allah. Hikma lazima zitumike. Katika suratu Yusuf, Mtume sallallahu alayhi wasallam Allah amemnukuu, anasema qul hadhihi sabili, waambie walimwengu na Waislamu kwa ujumla, hii ndiyo njia yangu. Mtume Muhammad anasema hii ndiyo njia yake. Ad'u ila Allahi ala basiratin, mimi ninawaita waja wa Mungu kupitia katika njia hii kwa busara za hali ya juu. Ana wa manittaba'ani, mimi pamoja na yeyote atakayenifuata. Acha asiyekuwa Muislamu, Muislamu mwenyewe asiyeswali, anayekunywa pombe, unamfuata badala kumpa maneno mazuri. Sikiliza shekhe, wewe ni Muislamu, unaitwa Abdullah au Hasan au Ahmad, kwa nini unakunywa pombe? Kwa nini unamuasi Mola wako? Wewe una neema kubwa, wewe ni katika ummatu Muhammad bwana sallallahu alayhi wasallam, unataka kwenda motoni, umpe maneno mazuri. Lakini kumwambia wewe cha pombe, wewe cha pombe, wewe motoni tu, atakusikiliza tena huyo? Hakusikilizi. Na pengine mnaweza mkapigana na ujumbe wa Allah ukauchafua wewe. Sasa ndugu Waislamu, hakuna mwanadamu katika wanadamu hapa ulimwenguni ambaye amemkufuru Allah kama Firaun. Firaun mnamfahamu? Katika sura An-Nazi'at Allah anasema fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Aliwakusanya wa Misri katika uwanja kama hivi na akasema, nataka nikwambieni mimi ndio Mungu mkuu. Huyu Mungu wa Musa na Harun ni mdogo tu kwangu, mimi ndio Mungu wa waungu bwana. Kuna kufuru kubwa kuliko hii? Maana amekufuru mpaka amevuka mipaka. Lakini Musa na Harun walipotumwa sasa kwa Firaun, Allah kusema nendeni mkamtukane, kazidi mpaka ameninyang'anya mimi uungu wangu, kampigeni panga. Hakusema, akasema idhhaba ila firauna innahu tagha, nendeni kwa Firauni, hakika yake amechupa mipaka. Faqula lahu qawlan layyina, mpeni maneno yaliyokuwa laini. La'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akazingatia, huenda akakumbuka na akaogopa. Siku zote maneno mazuri yaliyoambatana na hikma na busara humbadilisha mtu kutokana na maovu yake na hatimaye kurudi katika haki. Nakupeni mfano mmoja tu. Tupo katika pointi ya tatu katika mambo manne ambayo lazima kila Muislamu ayajue na ajifunze. Zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaja bedui moja. Bedui ni watu ambao wanaishi maporini, hawajui ustaarabu wa mjini. Wao wanachukulia mambo yote kama wanavyoishi na wanyama huko, basi ndivyo wanavyodhania hata wakija mjini waishi na watu kama hivyo. Alipokuja katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msikiti wa pili kwa utukufu duniani, msikiti wa Madina, si aje ajisaidie haja ndogo ndani ya msikiti wa Bwana Mtume? Balaa sio balaa hiyo? Kipi kilichotokea? Wanafunzi wa Mtume kama vile simba aliyonyang'anywa mtoto wake, kila mmoja kaja juu na upanga, wanataka kumchinja.
Unakojoa katika msikiti wa Mtume Muhammad, nyumba ya Allah. Mtume akasema hapana, da'u, mwacheni. Na wasiokuwa Waislamu naomba muangalie namna gani Mtume Muhammad alivyokuwa ana huruma, alivyokuwa anajua haki za binadamu. Ndio kiongozi wa kwanza ulimwenguni anayetambua haki za binadamu. Akasema mwacheni, msimkatishe, wacha aendelee kukojoa mpaka amalize ndani ya msikiti wake. Alipomaliza akawaambia wale wanafunzi waliotaka kumpiga, wewe na wewe na wewe njoeni, nendeni mkachukue ndoo za maji mumwagie mkojo wake. Sio yeye aliyokojoa achukue ndoo ya maji aje asafishe. Nyinyi mliotaka kumpiga, Mtume anawakomesha sasa, anawakomoa. Chukueni ndoo za maji muje mumwagie, msafishe mkojo wake. Alafu huyo bwana aliyokojoa akaitwa, na wewe njoo kwangu. Akamwambia, innal masajida lam tubna lihadha, hapa ni pahala patakatifu, ni nyumba ya Allah. Mwenyezi Mungu ana nyumba zake duniani hapa au ardhini, ni misikiti tu. Huwezi kukojoa sehemu kama hii, hakika umepata dhambi kubwa sana. Hii ni sehemu ya ibada, sehemu ya sala, sehemu ya kusoma Qur'ani, sehemu ya kuvuta nyiradi. Wewe umefanya kitendo kibaya sana leo humu ndani. Bedui akaanza kutoa chozi, alikuwa hajui, akaanza kulia, akanyanyua mikono mbinguni akasema, Allahumma irhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. Ewe Allah, naomba unirehemu mimi na Muhammad tu. Muhammad amenielewesha mimi, nilikuwa sijui, nidhani kama zizi la ng'ombe, popote pale nakwenda najisaidia. Lakini hawa wanafunzi wake wabaya sana hawa, hawakutaka kunielimisha mapema, walitaka kunipiga mimi. Kwa hiyo ewe Allah, nirehemu mimi na Mtume Muhammad tu, na hao wengine wasiwarehemu. Ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa ni mwenye kuwafundisha watu, si kuwatukana na kuwadhalilisha au kuwakejeli, kuwapa maneno mazuri. Pindi wao watakapoanza kukejeli Uislamu wetu, sisi tunaruhusiwa sasa na sisi kurejesha. Walqisasu haqqun. Jambo la nne, ndugu Waislamu, katika mambo manne ambayo ni lazima kila Muislam ayatambue na ayafanyie kazi na ajifunze, asabru ala aladha fihi, kuwa mvumilivu katika Uislamu wako, katika da'wa zako. Pindi unapofikisha ujumbe wa Allah, lazima uwe mwingi wa subira. Fasbir sabran jamila, fanya subira, hakika subira ni